Wananchi kutoka vijiji vya Endagau pamoja na Moram wilayani Hanang mkoani Manyara wameiomba serikali kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuingilia kati mgogoro baina yao na uongozi wa wilaya hiyo baada ya kunyang'anywa mashamba yao na kutakiwa kuondoka ndani ya maeneo hayo ili kuepuka kuingilia mradi wa ujenzi wa mitaro kwa ajili ya umwagiliaji ambao umeanzishwa ndani ya eneo linalohusisha vijiji hivyo. Kutoka Manyara, Elia Kimani anaarifu.
Wananchi wamesema kuwa wanakabiliwa na njaa kutokana na kukosa maeneo ya kulima kwa uzalishaji wa chakula baada ya mradi huo wa ujenzi wa mitaro kwa ajili ya umwagiliaji kuingilia mashamba yao na kutakiwa kuondoka katika maeneo hayo, huku pia wakieleza kushindwa kuwapatia watoto wao mahitaji muhimu ya shule, hivyo kushindwa kuendelea na masomo.
Watoto wanakataa kwenda shuleni na sisi wenyewe tunahangaika na njaa, na wakati alikuwa tuna haki zetu, leo tunanyang'anya hizo haki ambayo tunaitumia, kwani alikuwa tuliingilia, tulipewa na serikali, kwa nini wakatusulumu hivi?
Hatukutendewa haki, tumenyang'anywa mashamba yetu tuliyopewa na serikali, na walipoleta mradi mwaka 2012 wakatuahidi kwamba watatufidia mashamba yetu, lakini mpaka leo tumechukua hatua mbalimbali kwenye serikali, tumeenda mpaka kwa mbunge, mkuu wa wilaya, lakini mpaka leo hatukupewa haki zetu, wala hatukupewa fidia wala mashamba mbadala.
Wala hatukushirikishwa, wanaita mkutano, hatukuwepo sisi tulioathirika, wala ushirikiano yoyote hakuna. Mara tunaambiwa hela inakuja. Mbunge mwenyewe alikuja akasema nitawapa hata kwenye mkutano wa hadhara alisema kwamba nitawapa hela yenu, nitawapa hela, nitulieni. Sasa hata namna ya kusomesha watoto tumeshindwa, namna ya chakula tumeshindwa.
Aidha, serikali wilayani hapa kupitia mkuu wa wilaya imeeleza kufahamu uwepo malalamiko ya wananchi hawa, huku maneno yake yakipishana na kauli ya mwenyekiti wa kijiji cha Moram, ambapo vijiji vyote viwili vya Endagau pamoja na Moram vipo ndani ya kata ya Endagau.
Kuna watu 87 ninazo taarifa zao, walileta kwa maandishi, wanalalamika kwamba ule mradi wao umewaathiri kwa sababu katika lile banio ulikula mashamba yao. Maji sasa yakatengenezwa kama ziwa, basi mashamba yao yakawa yamepotea. Hilo likawa. Lakini kwa historia tunazozipata kwenye makabrasha ni kwamba ni wananchi wenyewe wa Endagau ndio waliomba ule mradi.
Muktasari wa kijiji kwa hapa nyuma ujenzi ulivyoanza ujenzi nisha, kwa sababu tulichoshtukia ni mradi unaanza. Hivyo hamna hata kikao kilichokuwa rasmi kusema kwamba sasa kazi inaanza, tuchague kamati labda isimamie mradi, hapana.
Hanang imekuwa ni moja kati ya wilaya zilizopo ndani ya mkoa wa Manyara zinazokumbwa na migogoro ya ardhi, ikiwemo wimbi la wananchi kuvamia mashamba yanayodaiwa kushindwa kuendelezwa na wawekezaji, huku wao wakiwa hawana maeneo ya kulima kwa ajili ya chakula na kuiomba serikali kuwatupia macho ili kupata usuluhishi wa migogoro hii. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani wa Channel 10.